Mtumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Hivyo ukiondoa sheria, dhambi itatoka wapi? Na hiyo neema ina kazi gani? Mwokozi amwokoe nani? Na kama Mwokozi hayupo, injili ya nini? Kanisa gani? Hakuna kanisa. Wachungaji wa nini? Hawana maana. Hey, tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Twaokolewa kwa neema yake Yesu Kristo, bila kuipuuzia sheria yake Bwana. Sheria inatuonesha dhambi zetu.